Taarifa za kituo cha Maarifa Broadcasting Channel, kituo nambari 1 kote nchini, iliyo na watangazaji wenye haiba. Karibia.
Kwenye Maarifa Broadcasting Channel, kituo nambari 1 ambayo inatamba kote nchini kwa muda sasa. Karibu kwenye habari za sasa, ikiwa imekatika dakika 50 saa 1 asubuhi, ikiwa ni saa za Afrika Mashariki. Hizi ni baadhi za habari tumekuandalia tukikuweka katika muktasari. Taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were aliuawa kwa kupigwa risasi na wahalifu. Wanafunzi kurejea shuleni baada ya likizo fupi, huku wazazi wakilalamikia hali gumu ya maisha. Tuko na habari za michezo, andamana mimi hadi tamati. Mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were alikumbana na kifo chake baada ya kupigwa risasi na wahalifu walioandamana na vibabudu. Bill Clinton nambari zaidi.
Aliuawa kwa kupigwa risasi jijini Nairobi baada ya wahalifu waliokuwa kwenye bodaboda kuvamia gari lake karibu na Makafani ya City. Polisi wanasema mauaji hayo yalikuwa yamepangwa na kutekelezwa huku uchunguzi ukiendelea. Wananchi walilaani mauaji hayo wakiitaka idara ya usalama kufanya uchunguzi dhidi ya kisa hicho. Nikiripotia MBC, mie ni Bill Moses Otieno.
Za shuleni kwamba wanafunzi wamerejea shuleni baada ya likizo fupi, huku mwalimu mkuu akirai wanafunzi kutia bidii katika masomo yao angalau kuandikisha matokeo mema. Wanafunzi pia wamehimizwa kutojihusisha na tabia ambazo zinaweza kuathiri katika masomo zao siku za usoni. Naam, tudunde katika habari za michezo ambapo AFCON ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 iliweza kuanza katika jijini Cairo nchini Misri. Hata hivyo, vijana wa Kenya walipata kichapo cha omba msikitini baada ya kurindimwa magoli 3-2 dhidi na timu ya Morocco. Hata hivyo, ligi ya Kenya inasimama hivi kufikia sasa. Polisi wanaongoza ligi hiyo wakiwa na alama 52, Tusker wanachukua nafasi ya pili wakiwa na alama 51, huku Gor Mahia wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na alama 50, Shabana wanashikilia nafasi ya nne wakiwa na alama 47. Sasa tupae angani hadi nchini Uingereza ambapo katikati ya wiki kilichezwa mechi mbalimbali ikiwemo mechi ya kombe cha masikio marefu maarufu kama Champions League. Vijana wa Arsenali walipigwa goli 1 na vijana wa PSG, huku Barcelona wakiandikisha sare ya 3-3 dhidi ya Inter Milan. Vijana wa Manchester United baada ya kuzingirwa na bundi nyeusi yenye upepo mbaya jana walidhihirisha wazi kwamba Simba akinyeshewa ukidhani kwamba ni paka, walimpiga kichapo cha umbu msikitini vijana wa Atletico Bilbao magoli 3-0, ama ukipenda yai kubwa kama ya mganga. Naam, kufikia hapo sina la a wala ba, angalau nitamatishe habari hizi za michezo nikiwa naripotia, nikiwa natangazia katika meza yetu ya habari hapa ndani ya MBCI Radio. Jina langu ni Jose Rais wa Jamii, ama ukipenda ni Totino JM. Asanteni sana.